Mimi naitwa kwa jina watu wanayejua sana Masubira, na lingine naitwa Maimuna Bakari, nakaa Mlimani. Mimi ni balozi. Asante, nashukuru. Mimi Lowassa ni shemeji yangu na yani nilivyomjua tu sijui hata nisemeje. Lowassa ni shemeji yangu, ameoa ndugu yangu. Licha ya hivyo, Lowassa ametutendea mengi mno. Ilikuwa tuna lami, ilikuwa tuna mashule, ilikuwa tuna hospitali, ametusomeshea watoto. Yani sijui hata nisemeje, kwa sababu Lowassa amefanya mambo mengi sana sana, alitusaidia sana sana. Tukiimba Msanja maskini ya Mungu anatusaidie yule baba, tunatembea naye kwenye makampeni, kwenye nini, ilikuwa tujue hata Makio huko tumeenda huko, yani yule baba basi hatuna la kusema kweli zaidi, lakini yule baba ametusaidia sana sana sana. Watoto yani tarehe 1 ilikuwa kwake, alikuwa anafanya sherehe tarehe 1. Hii ilikuwa tunakula tunakunywa. Yule baba ukiwa na shida anakusikiliza, mnakaa kwenye kimvuli anakusikiliza, kila mmoja anamsikiliza kwa wakati wake. Yule baba alikuwa anatenga muda wake kwa kusikiliza watu. Kwa kweli sijui kama tutapata mtu kama yule, tumepoteza mtu muhimu. Yaani ingekuwa watu wanaweza kumrudisha, watu wangeandamana. Hapa nilipo kwa kweli, yani sijui hata nisemeje. Yaani mwana Monduli kwa kweli sijui tusemeje. Yaani wana Monduli wote kwa kweli tumesikitika sana. Kwa kweli kwenye kampeni yake alikuwa sana sana anasisitiza upendo. Ni mtu alikuwa anapenda watu sana na alikuwa anawasikiliza watu, na kama sisi kwa vile ilikuwa tunaimba Msanja, anatupakia anatupeleka mpaka sehemu ambaye anaenda kufanya kampeni yake. Tulitembea naye muda mrefu mpaka yani kama ni kampeni mpaka iishe basi, na sisi tulikuwa tunapata riziki zetu, si hata yani yule baba alikuwa anajali watu kwa ujumla.
Kwa kila mwaka ya tarehe 1 lazima mkutane nyumbani.
Kabisa tarehe 1 lazima tunakuja hapa, yani anafanya sherehe kubwa, sherehe kubwa kwa kweli. Yani si Monduli tu, yani sehemu nyingi yani tunakutana hapa kwake. Yani watu wana, yani kwa mfano labda kesho ndio tarehe 1, unakuta yani watu wameanza kuingia mapema na wanakuja wanalala wanakesha hapa hapa kwake.
Poleni sana.
Asante sana baba, asante sana. Hili ni jambo yani tuseme ni la kitaifa, la dunia nzima. Aliyefanya maendeleo kama Lowassa, hamna mtu ambaye alikuwa anapenda watu kama Lowassa, yani ni hamna.
Naitwa Jumanne Puza Ramadhani, ni balozi wa kitongoji cha Sabasaba wilaya Monduli. Ndio, mimi ni balozi tangia Mheshimiwa Edward Lowassa Nguyai, tangia aanze kazi yake. Alianza na ubunge, akaja akawa waziri wa maji. Mambo mengi ameyafanya na ametuletea maendeleo mpaka kuifungua wilaya ya Monduli kuonekana wilaya ambao ina maendeleo. Lowassa kwa kweli ni mtu ambao alikuwa ni mtu wa kila mtu, na alikuwa ni mpenzi si watoto, wazee, wakina mama. Kwa kweli ameleta elimu, elimu ya maana mpaka sasa hivi shule zimetapakaa kila mahali ndani ya wilaya ya Monduli Masai. Kwa hiyo mimi nilikuwa naye pamoja kila tukiwa tukizunguka Mtwambu, Arusha, tuko naye jinsi alivyokuwa anajitahidi kwenye kampeni. Alikuwa mtu imara, mwana CCM aliyekomaa kisiasa. Ndio bwana. Sana sana kilichokuwa kinanifanya niongee naye kwa ukaribu, maji. Maji tulikuwa tunapata shida, na nimeongea naye mpaka sasa hivi ninapoishi kwangu maji sina shida, yanakuja. Kwa hiyo Lowassa alikuwa ni mtu msikivu na alikuwa ni mtu makini sana kuwasikiliza watu wenye shida. Na zaidi zaidi ni elimu. Elimu, watu wote wawe na elimu na wawe waelewa. Ndio kitu ambacho alikuwa anapendelea, uwe muelewa zaidi Na kama wewe sio muelewa, alikuwa yuko tayari kukuelekeza. Na anatukusanya mabalozi na wazee waasisi wa Chama cha Mapinduzi, anatukusanya, anatuweka sehemu nzuri, tunakaa, tunaongea na tunapata na chai. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkarimu kwa kila mtu. Mara ya mwisho tumeongea naye mwaka 2012. Sijaongea naye tena baada ya mavurugano ya kisiasa ilivyotokea, ndio tukaachana. Kweli hapo sikubahatika kabisa, vurugu ilikuwa nyingi sana sana. Mimi ndio nilikuwa mwana, yani nilikuwa mtu mgumu sana kuondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Hapana, hapana, siwezi kuelewa kwa sababu wanasiasa ni watu wajanja. Alikuwa watu tu wananiingilia, bwana vipi, kunishauri. Niambia hapana. Hapana, hii ninavyoongea ni ukweli, na mpaka ninavyoongea mimi mwenyewe ninaongea hapa, nimejaribu kuongea pembeni na wazee wenzangu. Huyu mzee aondoke kule kwenye chama cha upinzani, arudi kwenye chama chake, awe mshauri kama jinsi alivyokuwa anatushauri. Na kweli haikupita miaka mingi akarudi kwenye chama chake. Barabara, makorongo yamezidi, sasa hivi hatuna mahali pa kukimbilia. Mbunge tunayo ambao ni mwanae vile vile. Kwa kweli hali ya Monduli imeanza kuleta machafuko, sio nzuri. Upande wa mifugo, vurugu, haya njia hizi zingine zimekuwa makorongo chungu zima. Ila wakati kama mzee wetu akiwepo, ukimlilia shida kama hii haimalizi wiki, unakuta mambo imesawazishwa. Naieleza Tanzania ikiwa ielewe, Monduli bado shida imerudi tena.
Asante. Kwa majina naitwa Sospeter John Sombi, ni kijana wa hapa Monduli. Kwa majina naitwa Sospeter Sombi, ni kijana wa Monduli. Kwa masikitiko makubwa sana mimi kama kijana, kwa kweli nina maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu. Kwa sababu tumepoteza jembe, tumepoteza mtu ambaye tulikuwa bado tukimhitaji kwenye maisha yetu, tulikuwa bado tunamhitaji katika nchi hii aendelee kutufanyia makubwa zaidi. Lakini basi kwa sababu hatuna jinsi, ila kifo chake kwa kweli kimetuumiza wengi sana. Nikifikiria vitu vingi alivyowahi kuvifanya ndani ya wilaya ya Monduli. Kwanza, wilaya ya Monduli ndo wilaya pekee ambayo ina shule za wanafunzi ambao ni shule za bweni, na shule zote za wilaya ya Monduli ni za bweni. Kwa hiyo ukiangalia chimbuko la elimu katika nchi hii limeanza wilayani Monduli. Lakini pia ukija kwenye sekta ya barabara, barabara zote za wilaya ya Monduli hapa mjini ni kiwango cha lami, tena kiwango cha lami cha hali ya juu sana. Na sio wilayani tu hapa Monduli, pamoja na vijiji vingine vina, kwa mfano ukisema ukienda Mtwambu kuna lami, ukienda wapi kuna lami. Kwa hiyo amejitahidi na amefanya makubwa sana, tutamuenzi daima, hata alama yake haiwezi kafutika kwenye maisha yetu. Lakini pia kwa upande wa vijana amejitahidi sana kusaidia vijana, hasa vijana wa bodaboda. Wamepewa bodaboda, wengine wamepewa mitaji kwenye biashara zao, wengine wameshauriwa namna ya kufanya, namna ya kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu mimi niliyoko nayo hapa Monduli, kwanza mimi ni kijana ambaye nimekuja katika hali ya kutafuta maisha, na nilishangaa sana kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na mzee Lowassa. Yaani nilishangaa sana. Unajua mikoa mingine mpaka kumfikia mbunge tu au mkuu wa wilaya au nani, hii huwa ni jambo ambalo sio dogo. Lakini nilikuja kuona mtazamo tofauti baada ya kufika wilayani Monduli. Siku ya kwanza tu nimefika nikaambia majirani zangu na marafiki zangu, bwana, natamani nimuone mzee Lowassa, maana huwa namsikia tu. Kwa kweli huwezi kuamini, hakukuwa na ugumu wowote wa kuweza kuonana naye. Nilienda nikamfuata, nikamsalimia, akaniuliza unasoma? Nikamwambia mimi shule bwana nimeshamaliza, lakini bado nataka niendelee kusoma. Akaniambia jitahidi sana uendelee kusoma uweze kupata elimu ya hali ya juu, ya ngazi za juu. Kwa hiyo nikashangaa kwamba si viongozi wote. Mimi nimetokea mkoani, kumpata mbunge unaweza kumuona mbunge baada ya miaka 5, kipindi cha kampeni ndo unamuona mbunge wako wa jimbo. Lakini hapa akiwa waziri mkuu mstaafu, tulikuwa tuna nafasi ya kumuona muda wowote, tunapata nafasi ya kukaa naye, Kula naye, kuzungumza naye, na alikuwa anatatua changamoto hapo hapo. Yaani kama ishu yako ni ya elimu, anapiga simu saa hiyo hiyo. Kama ishu yako sijui ni ya maji, anapiga simu saa hiyo hiyo. Kama una tatizo labda unataka kuhama au unataka kufanyaje, yani muda huo huo anapiga simu na unapata utatuzi wa changamoto yako uliyoko nayo kwa muda huo huo.